Na bila kumpa maji, ina maana haya maziwa yatakuwa na labda na maji na chakula umomo na nini, kwamba maziwa yamejitosheleza, kwa sababu wazazi wetu zamani walikuwa wanatuambia mpe walau maji kidogo.
Sasa ndo hapo tutapata shule kuhusiana na hilo. Tunasema hivi, maziwa ya mama ni chakula na kinywaji kinachotosheleza mahitaji ya kilishe ya mtoto tangu anapozaliwa hadi kutimia miezi 6. Ni chakula na ni kinywaji kinachotosheleza mahitaji ya kilishe ya mtoto tangu anapozaliwa hadi miezi 6.
Mhm.
Lakini anapofikia miezi 6 mtoto ataanzishiwa chakula kufuatana na ukuaji wake na mahitaji yake, lakini akiendelea kunyonyeshwa mpaka miaka 2 au zaidi. Lakini akiwa chini ya miezi 6 ndio tunahamasisha unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee kwa kuzingatia umuhimu wa hayo maziwa na virutubishi vilivyomo.
Sasa tupate kujua faida za mama kumnyonyesha mtoto na faida za mtoto kupata maziwa ya mama ni ipi?
Faida ziko nyingi. Tunasema unyonyeshaji wa maziwa ya mama una faida nyingi na unachangia kwa kiasi kikubwa katika afya, ukuaji na maendeleo ya mtoto na afya ya mama pia. Lakini unyonyeshaji unaboresha afya ya mtoto kwa kumpatia chakula kinachohitajika kwa ukuaji na maendeleo ya mtoto. Na mtoto mwenye hali nzuri ya lishe huweza kupambana na maradhi kuliko yule mwenye utapiamlo. Kwa hiyo ulishaji sasa sahihi huchangia kupunguza makali ya maradhi endapo pale mtoto atakapougua. Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha sana yule mtoto anaponyonya vizuri na afya yake itakuwa imeboreka. Lakini sasa kuna zile faida ambazo ziko kwa upande wa mama na kwa upande wa mtoto.
Mm.
Sasa kwa upande wa mtoto tunasema yale maziwa ya mama yana virutubishi vyote muhimu. Virutubishi vyote muhimu vinapatikana kwenye maziwa ya mama ambavyo vinatosheleza mahitaji. Hiyo ni faida ya mtoto. Lakini yale maziwa ya mama yanayeyushwa kirahisi na kufyonzwa kwa ufanisi kwenye tumbo la mtoto ukilinganisha na maziwa mengine. Lakini yale maziwa ya mama yanakinga dhidi ya maradhi kwa mtoto. Kwa hiyo ndio maana tunasema endapo mtoto atakuwa ananyonya maziwa ya mama, endapo ataugua magonjwa kama magonjwa ya kuhara au magonjwa ya njia ya hewa, hawezi kuzidiwa ukilinganisha na mtoto ambaye anyonyi maziwa ya mama. Lakini maziwa ya mama kwa mtoto bado tunazungumza issue ya gharama, yana gharama ndogo sana kuliko ukilinganisha na yale maziwa mbadala. Hayana gharama yoyote, ili mradi mama anakula chakula anacho cha kutosheleza, maziwa yatatosha, hakuna gharama nyingine anayoongezea kuhusiana na maziwa ya mama.
Hmm.
Hizo ni faida kwa mtoto peke yake.
Kwa mtoto.
Lakini kwa upande wa mama tunasema kuna faida nyingi mama anapata. Unaona? Mama yule anayenyonyesha, tunajua kama mama anayenyonyesha mara baada ya kujifungua inamsaidia mama yule kupunguza uwezekano wa kutoka damu nyingi. Kwa hiyo hiyo inakuwa inamsaidia mama, damu zinawahi kukata. Kwa hiyo inamsaidia mama asiweze kupata upungufu wa damu.
Wa damu.
Lakini maziwa yale sasa ambapo atanyonyesha vizuri inajenga sana sana mahusiano kati ya mama na mtoto.
Na mtoto.
Ndio maana mtu yeyote, hakuna mtu ambaye anaweza kulinganishwa na mama.
Mm.
Na ile bondi inatengenezwa kutokana na nini? Na ule unyonyeshaji.
Mhm.
Lakini bado maziwa ya mama yanalinda nini? Ulinda afya ya mama. Ndio maana mama anapokuwa ana mimba huwa na mabadiliko mengi sana. Lakini mara baada ya kujifungua mama anarudi umbile lake la kawaida. Kama kweli mama ananyonyesha. Ndio hapo unaweza ukatofautishiana. Ukija kuta mama labda ananyonyesha labda lakini anaongezeka uzito zaidi na mtoto anapungua, tunakuwa tuna wasiwasi kuhusiana na unyonyeshaji wake.
Mhm.
Lakini mara nyingi mama anayenyonyesha anarudi umbile lake la kawaida.
La kawaida.
Kwa hiyo inakuwa ni faida kwa mama.
Mhm.
Lakini kule kwenye kunyonyesha kunaweza kumsaidia mama kumwepusha na uwezekano wa kupata saratani ya kizazi na saratani ya matiti. Kwa sababu mama asipokuwa ananyonyesha, labda amejifungua asinyonyeshe, kule kutonyonyesha unaweza kukachochea vitu vingine kampeleka mpaka kupata hizo changamoto.
Okay.
Lakini bado mama kama ananyonyesha inavyotakiwa inamsaidia mama mwenyewe kupanga uzazi wa mpango.
Mm.
Tunasema ndani chini ya miezi 6 mtoto kama ananyonyeshwa usiku na mchana, hapewi kitu chochote, ananyonya kila anapotaka, lakini mama hajaona labda damu zile zake za hedhi, na mtoto ananyonya na yuko chini ya miezi 6, bado anaweza akatumia unyonyeshaji kama njia ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni au inaweza kumsaidia kuchelewesha at least asiweze kubeba mimba mapema endapo kama atakuwa ananyonyesha kwa ufasaha. Kwa hiyo
Takwimu za hivi karibuni za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF zinakadiria kuwa unyonyeshaji usio wa kutosha husababisha asilimia 16 ya vifo vya watoto kila mwaka. Sasa ni upi unyonyeshaji sahihi kwa mtoto ili mtoto huyu apate maziwa ya kutosha? Maana watu pia wanasema kwamba kuna namna nzuri ya kumnyonyesha mtoto, wengine huwa wanakosea. Ipi sana namna nzuri?
Tunasema maziwa ya mama, ule kiasi cha maziwa ya mama, ule ubora wake, virutubisho vilivyomo, uwepesi au uzito wa maziwa unatokana na jinsi mama anavyonyonyesha, umri wa mtoto na ule muda anaotumia mama kunyonyesha. Sasa changamoto zinapokuja kutokea endapo kama mama atakuwa hana muda wa kutosha kumnyonyesha mtoto, au mama ile unyonyeshaji wake, tunasema kuna muda ambao mama angalau anaweza kumnyonyesha tukajua kabisa kama mtoto ameweza kupata maziwa ya kutosha. Tunasema angalau mama aweze kunyonyesha dakika 20 mpaka 30 kwenye titi moja. Amnyonyeshe kwa sababu tunajua maziwa yanavyoanza kutoka yanakuwa ni mepesi kweli na yanakuwa na kiasi kikubwa cha maji. Na ukizingatia kwamba yale maziwa ya mama tunasema asilimia 88.1 ya maziwa ya mama ni maji. Ni kweli mtoto anapata kiu na maziwa yana maji.
Ndio.
Kwa hiyo mama kama atakuwa na maziwa mengi mtoto akiwa mchanga, mama akinyonyesha maziwa, ananyonyesha ziwa la kwanza na maziwa la pili, mtoto hawezi kushiba. Atakuwa ananyonya maji, alafu itampelekea mtoto anakunywa maji tu peke yake. Kwa hiyo hawezi kushiba na hawezi kukua vizuri, na mtoto mara nyingi atakuwa anafanya anakojoa tu, lakini mara nyingi atakuwa analia. Lakini tunasema mama ajitahidi kumnyonyesha dakika 20 mpaka 30 ziwa moja.
Ziwa moja.
Mtoto anyonye mpaka asinzie au aone mtoto ameacha mwenyewe. Ndo
Kuna ile namna ya mama wakati tunawanyonyesha watoto wetu. Umesema dakika 20 walau kwenye ziwa moja, lakini unakuta ziwa lingine maziwa yanatoka yenyewe. Kuna kule tuite kusigina au tuite kuifanyeje ziwa.
Kama unafutafuta hivi ziwa.
Kama kuna namna unafuta ziwa hivi wakati mtoto ananyonya ziwa jingine. Sijui kama hii ni sahihi kwetu sisi wazazi tunavyofanya hivi, labda kuna madhara ambayo baadaye nikija kumtoa mtoto kwenye ziwa moja nikamleta kwenye ziwa jingine, kuna namna mtoto atapata madhara na hili, ama ni sahihi ukikuta maziwa yanatoka huku sigina hivyo au tuache maziwa yatoke? Ipi ni sahihi?
Tunasema mtoto kama ananyonya ziwa jingine lazima atashtua na ziwa jingine, maziwa ataanza kutoka. Kwa hiyo kile sio kusigina, mama anaweza akabana ziwa moja alafu akaenda kunyonyesha ziwa jingine.
Nyingine.
Amnyonyeshe hilo ziwa moja mpaka mtoto ashibe. Kama ataona labda mtoto kwenye ile ziwa la kwanza, ziwa mpaka lenyewe analiona kabisa kwamba limeisha kabisa, limekuwa jepesi kabisa, ndio anaweza akamhamishia ziwa jingine. Lakini endapo kama mama atakuwa labda mtoto ni mchanga na maziwa ni mengi, unaruhusiwa yale maziwa mengine kuyakamua. Kwa sababu maziwa mtoto mchanga hawezi kumaliza maziwa ya mama.
Ndio.
Unaweza kuyakamua, alafu kwa sababu hayamtoshelezi ni mdogo, kama unaweza kuhifadhi labda unaweza kuhifadhi, lakini kama huwezi kuyahifadhi unaweza kuyamwaga kusudi unapokuja kumnyonyesha awamu ya pili umhamishe, umweke ziwa jingine ambalo hajanyonya. Kwa sababu ndio maana mara nyingi unakuta utapata changamoto, mama anakwambia ziwa moja ndio linatoa maziwa sana na ziwa jingine halitoi maziwa.
Lingine halitoi.
Hiyo ni kwa sababu wakina mama wengi unakuta mtoto anamnyonyesha ziwa moja analokuwa kila siku ambaye amezoea, aidha mama ulalo wake ulivyo, kama analia mkono wa kulia utakuta ziwa moja ndio ananyonyesha. Kwa hiyo anavyolinyonyesha lile ziwa na ndio linatoa maziwa zaidi. Kwa hiyo akirudi mara ya pili utakuta anahamisha tu, ukimwambia mpakate mtoto anahamisha lile ziwa. Kwa hiyo ile ziwa ambalo alinyonyeshwi mara kwa mara maziwa huwa yanapungua. Na mtoto anakuwa anajua, yani vile sasa kile kichuchu kama kinyonyi sana na mirija yake inakuwa haitoi maziwa kwa kasi. Kwa hiyo mtoto akijua tu anajua kabisa kwamba hili ziwa ndo linatoa maziwa sana. Kwa hiyo akimweka kwenye ziwa jingine ambalo amnyonyeshi mara kwa mara, mtoto mara nyingi analia, kwa mama analalamika kwamba mtoto hapendi hili ziwa. Kwa hiyo tunahamisha kwamba akimnyonyesha ziwa moja, akija kumnyonyesha muda mwingine ahamishe kwenye ziwa jingine, asimnyonyeshe ziwa moja. Lakini kwa muda wa kwanza amnyonyeshe ziwa moja mpaka akishaishi, ndo atapata maziwa ya kutosha, atapata yale ambayo ni maji, atakata kiu, atanywa maziwa yanayofuata, atapata ambayo yana virutubishi vingi ambavyo ni protini kwa ajili ya ukuaji, lakini ya mwisho atakuwa na mafuta ya kutosha Mruhusu mtoto aweze kushiba.
Kwa hivyo kusigina nyonyo kama kina mama hiyo hairuhusiwi.
Yani mama anakuwa, yani kusigina ni kwamba labda wala hakuna nani, hakuna mahusiano yote. Yeye anakuwa ni vizuri akalibana tu, akibana lile ziwa kusudi asioane, kwa sababu aidha mama aweke kitambaa kama labda amevaa nguo, lakini kama anaona kwamba labda mtoto anaweza labda kuzuia yale maziwa kwenda kumwagika, anaweza akabana lile titi au akaweka hata kitambaa, kwa sababu anapoanza kunyonya tu lazima atachochea vile vichocheo vya kuruhusu maziwa kutoka na ziwa jingine lazima atatoka. Hiyo ni kawaida.
Kabla ya kuja hapo kwenye kulala, kwa sababu wanasema kuna wakati mama analala upande mmoja, unakuta anampa mtoto hilo hilo ziwa kwa sababu ndo amelala upande huo. Umesema kwamba kuna uwezo ama kuna uwezekano wa kukamua maziwa yako.